TANESCO, je, mnaona mnafaa kumwakilisha Dr. Samia? Kama leo hii Watanzania wakipiga kura, sekta yenu, kitengo chenu, taasisi yenu ingepata asilimia ngapi za kutuongezea ushindi CCM? Na sasa wamemwahidi Mheshimiwa Rais ya kwamba Januari kinu cha kwanza kinaanza kufanya kazi. Ni matarajio yetu, ahadi walioitoa kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ni ahadi thabiti. Hakuna kulala, hakuna kulipana posho, tunataka umeme. Na ifike wakati ukiona kazi hii ni ngumu, usinamwambia tu mwenye kazi, nimepambana lakini uwezo wangu umefanya nini? Ishia. Ifike wakati huo tunajua tutengeneze utamaduni wa kwamba sisi wenyewe unakuwa na self evaluation, unajitathmini na wewe mwenyewe, kuliko kila mara unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, mwisho wa siku unafanya mpaka mkuu wa nchi anatoka tena kujieleza, jamani, jamani, nyinyi mliopewa kazi. Na ndio maana nataka kusema katika hili jambo la habari, nisikizeni. 2024 inaisha tarehe 31. Tunapokwenda kwenye sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, chama kinawauliza watendaji wa serikali, ukijitathmini wewe kwa mwaka wako mzima, ukijitathmini wewe kwa mwaka wako mzima kama mwakilishi wa rais katika ngazi yoyote ile, je, unaona unastahili na umefanya kazi nzuri? Kama huwezi kuwa na hili jibu, niombe kutuma salamu kwa familia, familia za watu wote wanaofanya kazi, waliopewa jukumu la kumwakilisha Dr. Samia, wawaulize ndugu zao na viongozi wetu, ba mdogo, kweli unajiona unafaa kabisa kuwa kwenye sehemu ya kumwakilisha rais? Kama ni shangazi, muulize shangazi, hivi kweli hapo ulipo leo hii Dr. Samia akitokea kwenye ofisi yako, amekuja pap, ziara kustukiza, akakukuta pale, namna unavyowajibu wale wananchi, atalizika kweli? Naam, nimemweka fulani kunisaidia kuniwakilisha katika hiyo ofisi. Kama jibu ni hapana, rai ya chama tubadilike. 2024 ni mwaka ambao Chama cha Mapinduzi hakitamuonea haya mtu. Chama cha Mapinduzi hakitavumilia uzembe. Ni zaidi ya yote, rushwa ni adui wa haki. Sisi haya ni mawazo yetu kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni salamu zetu kwa ndugu zetu walioko katika utumishi wa umma. Tunataka kila mtu kwenye nafasi yake akijitathmini aseme naam, akitokea. Kwa sababu fikiria, mimi hapa nyumba, anayekulipa mshahara ndio anaamua ukae nyumba gani. Anayekulipa mshahara ndio amekupangia utaratibu mpaka wa watoto uzae wangapi. Yaani huwezi kuwa na idadi kubwa kuliko kipato chako. Ndio katupa heshima. Haya magari tunatembelea sio ya kwetu. Yeye katupa heshima, katuamini. Akasema naam, nenda kanisaidie kwenye wizara fulani, nenda kanisaidie kwenye idara fulani, nenda kanisaidie kwenye wilaya fulani, nenda kanisaidie kwenye halmashauri fulani. Tunapokwenda kumsaidia, tunamsaidia kweli?